Away from that, Kakamega County Government aims to use auctioneers to demand 16 million shillings for the Mumias Cane Milling Company while allocating 70 million shillings for the supply of clean water to the residents of the county this year. Speaking when she was inspecting the fresh water distribution equipment purchased by the ministry for 10 million shillings in Mumias, the Minister of Water, Environment and Natural Resources has said the debts are disabling the activities of fresh water distribution to residents, while also giving a warning to the officials of the water department not to give their customers fake water charges similar to cutting them off their water.
Mumias Sugar Company tunawadai 12 million. Polisi vile vile, so tumewaandikia barua na tunatuma auctioneer kutusaidia kucollect pesa zetu. Gavana wa serikali ya kaunti ya Kakamega ambaye ni Mheshimiwa Fernandes Barasa alitupatia ruhusa ya kuwapatia 20 million, na sasa so far we have disbursed 10 million to them, na kama vile mnaona wameweza kununua zile pipes za last mile connectivity zile ambazo zinaonekana pale. Wameweza kununua pia meters worth 1.04 million na pipes za last mile connectivity that are around 1.8 million. Wasilazimishe wananchi kulipa connection fees kwanza, waweze kuconnect mwananchi yeyote yule ambayo anataka maji na ako karibu na mradi wa maji, kwa sababu katiba iko wazi kabisa katika Schedule 4 of the Constitution of Kenya, water and sanitation services ni kazi ya serikali ya county. Water conservation ni kazi ya serikali ya county. Hizo bundles, hizo devolved functions, they were unbundled in Naivasha with all parties involved in consultation. Tumeweza kuunbundle those functions ili kila mtu aelewe mpaka yake ni wapi. Na sasa hivi tunaenda tena kugazette. Those functions will be gazetted afresh, kwa maana iliwekwa katika gazette notice, wakatoa tena wakisema there was no enough public consultation. Now the public consultation has happened. All the county ministers were in Mombasa and we have agreed starting next month as counties we are going to start performing our functions as prescribed in the law.